Baada ya DC Mwijaku kuweza kumwakia moto kweli kweli Kajala kwamba atabadilisha wanaume mpaka lini, atabadilisha wanaume kwa kiasi gani, kwa sababu mwanaume lazima atachiti tu kwa namna yote ile. Sasa inategemeana, atachiti atakupa heshima au atachiti atakuona tena hufai, lakini kikupa heshima inabidi uendelee kuishi naye. Haya ni maneno ambayo ameweza kuyazungumza mzee mzima Mwijaku kuelekea kwa Kajala baada ya kusikia penzi jipya kati ya Kajala na Harmonize limeweza kuvunjika. So baada ya hapo kilichotokea ni kwamba Mwijaku amemwashia moto kwelikweli Kajala kwa hiki ambacho kimetokea. So Kajala sio mnyonge hata kidogo, ameweza kujibu baada ya kashfa nyingi ambazo Mwijaku ameweza kuzitoa kuhusu yeye na pia akatoa onyo kali kwa Mwijaku. Ni kipi ambacho amekizungumza? Ni karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapo basi hujachelewa kabisa mtu wangu. Ni good time, good moment ya kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo Recap kwa ajili ya kufuata zile update na taarifa nyingi zaidi ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So kama hujasubscribe basi vitu vingi zaidi ya vile kupita, na kuomba sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe. Hii ni Bongo Recap. Baada ya story muda mrefu, Kajala amekuja kufunguka A to Z kile ambacho kilisababisha, kile ambacho kilipelekea moja kwa moja yeye pamoja na Harmonize kuweza kuvunja penzi lao, lakini bado haija official, lakini tayari indicators zote, dalili zote zimeshaonekana. Dalili mojawapo ni kila mmoja kumunfollow mwenzake, kwa sababu Harmonize amemunfollow Kajala na Kajala pia amemunfollow Harmonize. Alafu officially Kajala nani Mwijaku naye akaja kuzungumza kwamba penzi ambalo lipo sasa hivi kati ya Kajala pamoja na Harmonize, Kajala ataacha watu wangapi? Kwa sababu sasa hivi alikuwa na Harmonize na akatangaza kabisa officially wanaachana. Stories zikawa ni nyingi sana hapa na pale, maneno yalikuwa ni mengi sana waliweza kuzungumza. So akaamua kumchana moja kwa moja Kajala na kumwambia kwamba kile kitu ambacho anakifanya sasa hivi kwenye maisha yake inabidi atulie na mwanaume mmoja, na mwanaume lazima atachiti kwa namna yoyote ile. Kama yeye anataka aweze kupata mwanaume ambaye achiti, basi atabadilisha sana wanaume au achague kitu kimoja tu cha kubaki single maisha yake yote. So baada ya taarifa hiyo, Kajala akaona huu ni unyonge sasa, hawezi kufanya unyonge kama huu, akaamua moja kwa moja kumtafutia jibu moja konki ambalo litamfanya Mwijaku DC wa Instagram asimsumbue tena baada ya kile kitu ambacho ameweza kukizungumza. So kupitia ukurasa wake wa Snapchat, Kajala ameweza kuandika ujumbe mrefu kidogo, nitajaribu kukusomea hapa alafu utaniambia kupitia comment section hapo, vipi Mwijaku ataacha kumfuatilia Kajala kwa sababu yeye ndo alikuwa chachu ya wa Harmonize pamoja na Kajala kuweza kurudiana. Aliweza kuungana Mwijaku pamoja na Stan Bakora, walishawishi sana na waliinfluence sana hadi ile penzi likarejea tena kwa mara nyingine, lakini this time around inaonekana kabisa Mwijaku anamponda Kajala kuweza kuachana na Harmonize. So kupitia ukurasa wake wa Snapchat, Kajala ameweza kuandika ujumbe mrefu ambao hauja specific kwenda kwa mtu fulani, lakini unaonekana kabisa moja kwa moja umeenda kwa Mwijaku. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameanza kukuandika ujumbe mrefu sana, nitakusomea hapa and then baada hapo utaniambia kile ambacho kimetokea, kile ambacho kipo vipi. Ameanza kuandika kwamba kile kitu ambacho kipo ndio nitafanya, na jambo lolote ambalo litatokea kwenye maisha yangu nitafanya pia. Sitaki kupangiwa namna gani ya kuishi, sitaki kupangiwa ni namna gani ya kupenda, sitaki kupangiwa ni nani wa kumjali, nani nisimjali, sitaki kupangiwa ni nani ambaye atakuwa na thamani zaidi kwangu au nani hana thamani zaidi kwangu. Ninachokifanya ni kibora zaidi kwangu, lakini pia sitoweza kupelekeshwa na mtu yoyote ule. Kama yeye ameamua kuniumiza basi ni sawa, kila mtu afuate maisha yake, lakini mimi siko kwa lengo la kumuumiza, niko kwa lengo la kujenga tu. So acha kunifuatilia, kaa mbali na maisha yangu, kila mtu afate maisha yake. Ukitaka kuumia, endelea kufuatilia kuhusiana na maisha ya watu, kwa sababu hata ya kwako pia yamekushinda. Ndio wewe mwenyewe uliotaka kukamatwa kisa kugombanisha watoto wa watu wa chuo, ndio wewe mwenyewe ambao ulitaka kuwa umeachana na mke wako na mke wako amekukataa kwa sababu uliwagonganisha wake zako wawili tofauti. Alafu sasa hivi unanipa ushauri kwamba sitakiwi kumwacha huyo ambao unamtaja wewe. Nikwambie tu, kila kitu kwenye maisha yangu nakipanga mwenyewe na hakuna hata mmoja wa kunipangia. So Kajala akamaliza kama hivyo kupitia ukurasa wake wa Snapchat. So guess what? Kwa huu ujumbe moja kwa moja unamfocus Mwijaku, kwa sababu Mwijaku ndio mtu ambaye aliweza kuingiza watoto wa chuo matatani wakaweza kupigana hivi hivi na hivi, udhalilishaji wa kutosha. Na pia Mwijaku naye ndio huyo ambaye mke wake alitangaza kabisa kuondoka nyumbani kwake na mambo yakawa ni mengi sana, hadi this time around mambo yakaenda ka hivi hivi na hivi wakarudiana, lakini bado kuna uelewano ambao sio mzuri zaidi kwenye penzi ambalo lipo kati yao. So Moja kwa moja Kajala amemwambia kwamba hataki kushauriwa, ni maisha ambayo anaishi ni maisha ambayo amechagua yeye mwenyewe, kwa maana life lake ambalo lipo, kila kitu ambacho kipo sio kitu cha kulazimisha au kitu cha kuforce sana kikae hivyo ambavyo yeye anataka. So guess what, kipi ambacho unacho cha kumshauri Kajala kwa ujumbe wake huu? Unakubaliana na Kajala ama vipi? Unakubaliana na Mwijaku? Niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla hujafika kwenye comment section, basi subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. See you next time. Subscribe YouTube channel yetu at Bongo Recap.